Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Lakini suala la msingi la ndani ni kwamba je, tunakaribia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2019. Je, katika chaguzi hizi zitakwenda CUF mbili au itaendelea kuwa CUF ya Lipumba ndio kwa wagombea na CUF taasisi, sio CUF ya Maalim Seif, sio CUF ya Maalim Seif, CUF taasisi itaendelea kuunga mkono Ukawa tu. Matumaini yangu mimi, inshallah tutaingia kwenye uchaguzi CUF moja, CUF moja tu. Sasa hivi sisi makusudi katika chaguzi nyingi hatuweki mgombea kwa sababu tuna hakika sheria inasema kila chama kiweke mgombea mmoja. Sasa ikiwa Lipumba ataweka na sisi tukaweka, itakuwa CUF na wagombea wawili, na tuna hakika kwamba wale wasimamizi wa uchaguzi kwa maagizo waliopewa
Huku kumejaa, tunaweza tukakaa hapo.
watamchukua mgombea kutoka genge la Lipumba. Na hakika hiyo hawezi, kwa sababu ndio maelekezo msajili aliotoa, na msajili ni kama mtoto pacha na Lipumba. Kwa hivyo watamchukua kwa sababu sisi. Ndio maana sisi tukasema tuelekeze nguvu zetu mahakamani. Ingawa Lipumba anasema kwamba mimi ndio nakikwaza chama kwenda mahakamani. Sasa tuende wapi? Chombo cha kutoa haki ni mahakama peke yake. Msajili is against us. Msajili alivyokuwa ni mbaya sana, msajili wa sasa, yeye aliniandikia barua mimi kama katibu mkuu kwamba anasitisha ruzuku ya chama mpaka mgogoro umalizike. Barua nani? Kwenda na kurudi, anatoa ruzuku anampa Lipumba. Kamuuliza, mgogoro umekwisha? Hakujibu. Na anaendelea kumpa pesa nyingi. Nataka wananchi wa Tanzania wajue, sisi tangu asitishe ruzuku, tukifanya hesabu zetu tunapaswa kuwa na bilioni 2.5 za ruzuku. Sisi tunaamini kwamba zinakusanywa siku yoyote tutakabidhiwa wenyewe. Mpaka sasa hivi msajili huyu kashawapa Lipumba more than 13 billion. Kwa misingi gani? Bodi ya Lipumba ni fake. Ni swala ambalo liko mahakamani. Bodi halisi haitaki. Accounting officer wa chama ni katibu mkuu, hata chief accounting officer hajui ruzuku zinakwenda wapi. Na mimi nimwandikia kabla, kumwambia bwana, kuanzia tarehe hii pesa zinatoka, lakini haziendi kwa katibu mkuu. Kwa hiyo katibu mkuu kwa pesa hizo is not accountable. Sasa mmeambiwa wapeleke mahesabu na hawa. Kwa hivyo nasema msimamo wa msajili uko very clear kwamba yeye ni pacha wa Lipumba. Sio msajili uko pale kuvishauri vyama, ndio kazi yake msajili. Hana kazi ya kuamua kuendesha vyama yeye. Sio kazi yake kuchagua viongozi yeye. Sasa anatuchagulia viongozi. Kwa hivyo hata hili swala la uchaguzi, sisi tuna hakika tukipeleka mgombea wetu sie atakata. Ndio maana tukasema tukazanie mahakamani. Na sisi Matumaini yetu kwa kesi zinavyokwenda, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, matumaini yetu chama kitarudi mikononi mwa CUF taasisi. Sasa hapo ndio itakuwa ni CUF moja, CUF taasisi. Wao wakati wote wanalia, wanataka huruma ya serikali. Kuna mungiki mmoja mwenzao wamemtuma Dodoma mara mbili wakati wa bunge, hati tunakutana waziri mkuu, waziri wa sheria, waziri wa nani, hati kulia awasaidie washinde kesi. Ndio matumaini yao kwamba wanataka huruma. Sasa sisi hatusema hatutaki huruma ya mtu, sisi tunataka haki, haki itawale. Na mimi na imani kubwa na mahakama, na imani kubwa na mahakama. Wengine wana mawazo kwamba mahakama za CCM. Si kweli jamani. Sasa hivi katika nchi zetu, hasa baada ya Justice Maraga kutoa hukumu dhidi ya viongozi walioko serikalini, imejenga heshima kubwa ya mahakama chini. Sasa hapa Tanzania hiyo imeambukizwa. Kila jaji sasa hivi anataka aonekane na yeye anatenda haki. Jamani, mambo ya kuburuzwa kwa oda, na haya ndio yalikuwa matumaini na kina Lipumba akaambia watu wao kwamba bwana jaji ataambiwa tu bwana amue hivi. No, it's not that easy. Not that easy. Sasa hivi wakati umebadilika jamani. Kwa hivyo ndani matumaini yangu mimi tutakwenda kama tunakwenda. Asanteni sana. Nashukuru.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.